Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amemwagiza katibu tawala wa mkoa wa Iringa Happiness Seneda kutopeleka mtumishi yeyote kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kilolo kwa maelezo kuwa ofisi hiyo imekuwa na changamoto ya kufukuza watumishi bila sababu za msingi. Kutoka mkoani Iringa, Silvanus Kigomba anaripoti zaidi.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo wilayani Kilolo wakati akizungumza na watumishi wa halmashauri hiyo kwenye ziara yake inayoendelea mkoani Iringa.
Sasa kila mmoja anakuwa afai. Sasa katibu muhtasi afai, PS afai, mtunza kumbukumbu afai, wangetuhamisha watumishi wote wa halmashauri, tabaki peke yako. Sasa utaandika mwenyewe, utaandaa kitu gani mwenyewe? Haiwezekani, kuna shida. Wewe mkuu wa mkoa rudi tena hapo, fuatilia hili jambo. Hili jambo dogo. DC wetu mfanya kazi mzuri, msimamizi mzuri, tunamuona hata kwenye television huko anapita mitaani huko, lakini pia hawa facilitator hawa lazima akae nao, atulie nao ili wamwezeshe kufika huko.
Majaliwa amesema ni jambo la kufikirisha kwamba watumishi wote wanaopelekwa kwenye ofisi hiyo hawafai na kwamba
Na hasa hawa madereva 10 mpaka leo wameondoka. Hii ni mpya, haijawahi kutokea. Tumebadilisha dasi na huyu ataondoka sasa hivi na wote wanaondoka. Fedha tunatoa wapi za kuwaleta watu? Haiwezekani. Kwa mkoa chukua hili, nikupe kabisa orodha yao.
Awali akimkaribisha Waziri Mkuu Majaliwa, mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi ameeleza hatua mbalimbali za maendeleo zilizofikiwa wilayani Kilolo.
Tumekuta mifarakano, huyu wa fulani, huyu wa fulani, kundi hili la fulani, kundi hili la fulani. Hata miongoni mwa madisi wangu nilikuta hali hiyo. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nikuhakikishie kazi ya kuhubiri umoja na mshikamano ndio imekuwa ni wimbo wetu wa kudumu ndani ya mkoa wa Iringa.
Katika ziara yake hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekagua ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kilolo pamoja na kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa tenki la maji kwenye mradi mkubwa wa maji wa Ilula na baadaye kuzungumza na wananchi katika viwanja vya Ilula sokoni. Kutoka wilayani Kilolo mkoani Iringa, mimi ni Silvanus Kigomba wa ITV.